Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Kama simu yangu iko wapi? Nilikuwa nataka nipate simu yangu. Naomba simu yangu hapa. Nitampigia Harmonize ili mumsikie anasemaje yeye kuhusiana na jimbo la Kigoma mjini hapa. Ngoja nimpigie Harmonize. Lakini hii yote nataka niwaoneshe kwamba wasanii wako tayari kusimama na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunashinda jimbo la Kigoma mjini kirahisi kabisa. Umeona bana? Nimpigie Harmonize hapa. Mtu wa maana kabisa. Hiyo ndio nataka nikuonulize kuhusu wasanii. Diamond Platnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu, atahamia pale. Zuchu yuko tayari, atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu, sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Naye akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia, akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha, comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wewe na Diamond mlimaliza vizuri kumbe mpaka yeye anataka
CCM oye! Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Kwa hiyo ile post ya kusema
Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote.
Ulipokuwa unaomba msamaha zile unajitilisha huruma kwenye mitandao
Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika, unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond, Diamond anakuja nyumbani, mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashuti video, anashuti video zake, tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.
Wewe unaweza kujaribu kumpigia Mbosso labda. Mshedede pia ni muhimu. Pigie naye.
Harmonize okote.
Ataokota tu Harmonize. Kwa sababu tulikuwa naye Ikulu, sasa hivi tulikuwa tuna kwa ajili ya kwenda kuongea mawili matatu pale. Mambo ni mazuri kwa kweli jamani. Asipookota basi tutajua mambo mengine yataendelea huko mbele kwa mbele.
Inaonekana unamtamani sana Zitto Kabwe au mpinzani wako, na hisi wewe pia utapenda itokee hivyo. Lakini mpaka sasa Zitto hajatangaza kwamba atakuwepo kwenye jimbo.
Ameshachukua fomu, wewe ufuatilie mwandishi, ameshachukua fomu na akashinda uchaguzi. Umeona bana, na ukitaka kujua kama Zitto kwangu namtamani, kwa nini namtamani Zitto? Zitto ndio mgombea mwepesi zaidi katika jimbo la Kigoma mjini kwangu kwa sababu moja, ukiangalia mimi kura nilizopata katika jimbo la Kigoma mjini, katika kura za maoni mimi nimepata kura 2000 au sio bana? Zitto kashinda kwa kura 300 na kitu. Hebu angalia hilo gap. Mimi nimetoka mshindi wa pili, aliyekuwa ananiongoza amepata kura 2000 na kitu, mimi nimepata 2000 na kitu. Zitto kamshinda Abdu Nondo kwa kura 300. Hebu angalia nimemzunguka mara ngapi hapo? Mara 7. Sasa atakuja kupambana na mimi ataniwezea wapi? Nampiga asubuhi saa 5:30. Hiyo ni miadi kati yangu mimi na watu wa Kigoma mjini.
Aokoti, mpige Mshedede.
So siwezi kukaa nampigia kila mtu hapa. Haiwezi kuwa ndio. Hii sio place ya kupigia watu simu. Kama nani hajashika hamu tunaendelea na watu wengine hapa.
Sisi tumekujua wewe kama chawa niseme.
Yeah.
Kwa kawaida. Lakini this time around unaenda kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma mjini. Je, tutegemee mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye harakati zako? Ukiwa mbunge unaweza pia kuendelea kuwa chawa wa Diamond au chawa
Hilo swali nimeshalijibu. Nimesema ukiwa mbunge, ukiwa kiongozi wa umma, kuna miongozo, kuna sheria na kuna namna ambazo zinakuongoza namna bora ya kuweza kuishi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa muongozo, ili tusiye tukaharibu kile ambacho tunakitengeneza, tunakipigania. Lakini kiuhalisia mimi kuwa shabiki wa muziki, mimi ni shabiki wa muziki na nitakuwa shabiki wa Diamond Platnumz kama kawaida. Wabunge wengi wanakuwa mashabiki wa wanamuziki tofauti tofauti, lakini katika swala la kutunga sheria na kuwasaidia wasanii, mimi nitakuwa natunga sheria kwa ajili ya kusaidia wasanii wote bila kujali tabaka, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali.